Mbali na Nyumbani, sura ya 15. Safari ni hatua. Wakati huo niliona ni bora yale ya Bungoma niyaache Bungoma, niache kuangalia kule nitokako na badala yake niangalie kule niendako. Kwa hivyo, ijapokuwa treni ilikuwa inakwenda kwa kasi kubwa, lakini kama kawaida yangu ya siku zote, mawazo yangu yalikuwa yakienda kwa kasi kubwa zaidi kuliko ile ya treni. Kabla treni haijafika Jinja, mimi nilikwishafika huko kwa mawazo tu. Huko niliandaa mapokezi ya kudhani tutakayoyakuta. Tulishuka Jinja tukiwa tumevaa kofia za mkono, kanzu za bafta na makoti ya lasi. Wenyeji wetu wanatusubiri na mashada ya maua na makoja ya asmini. Watoto wa Sharifu tumeingia Jinja. Lakini mapokezi niliyoyabuni yalikuwa ni ya dhana tu. Tulipowasili Jinja, hatukuwa miongoni mwa wale waliokuja kupokelewa. Tuliwasili siku ya Ijumaa saa 6 mchana. Ikiwa mwenyeji wetu alikuwa kama alivyotusimulia Sharifu, mcha Mungu wa kupigiwa mfano, basi wakati ule lazima angelikuwa na msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Tulijikuta katikati ya zogo la pale stesheni. Masanduku yetu tumeyabeba kichwani tukisukumana na kupigana vikumbo na watu. Hawa walikuwa wakiingia, hawa wakitoka. Lakini wengi tulielekea kwenye mlango wa kutokea. Tulipofika nje ya stesheni, tuliona njia rahisi ya kufika twendako na kumpata mwenyeji wetu ilikuwa ni kukodi teksi. Baada ya kushauriana, tulihisi kuwa hiyo ingelikuwa ni anasa ambayo kwa hali tuliyokuwa nayo isingelikuwa na maslahi kwetu. Tuliamua kwenda kwa miguu, haidhuru huko twendako kuwe mbali namna gani. Ilitudhihirikia kwamba Bugembe ulikuwa mji maarufu, kwa hivyo hatukupata tabu ya kuuliza sana na tulielekezwa njia ya kufika huko. Tulirudi kule tulikotoka tukiiandama barabara kuu iliyoelekea Tororo. Jua la mchana lilikuwa likiwaka limekolea juu ya barabara. Barabara ilikuwa ikiunguza kama moto. Masanduku tuliyobeba vichwani yalikuwa ndiyo miavuli ya kutukinga na jua lile. Tulipoondoka Nakuru, tulivaa makoti mazito ili kujikinga na baridi kali. Pale Jinja makoti yake yalituletea udhia na joto kali, lakini hatukuyavua. Tulifuata barabara moja kwa moja. Katika mkono wetu wa kulia tuliliona ziwa Victoria kwa mbali likimetameta. Tuliendelea kuifuata barabara mpaka tulipofika kwenye daraja iliyopita juu ya ziwa pale penye maporomoko ya maji ya Owen. Pale mto Nile ulipoanzia safari yake ndefu kuelekea Misri. Tulitwanga miguu na kupandisha kilima kilichonyanyuka ghafla mbele yetu mara tu baada ya kuvuka daraja. Jasho lilikuwa likitutoka. Baada ya kupandisha kilima, tuliuona mji wa Bugembe mbele yetu. Ulikuwa mji mdogo tu uliokuwa nje ya mji wa Jinja. Mji wenyewe ulikuwa na nyumba ndogo ndogo zilizokuwa zimetapakaa hapa na pale pande zote mbili za barabara kuu iliyoelekea Tororo. Kitu kikubwa hapo kilikuwa ni kiwanja cha michezo kilichozungushiwa ukuta upande wa kushoto wa barabara na msikiti upande wa kulia. Shaban alitoa ushauri tupumzike kidogo baada ya mchaka mchaka wa kutokea stesheni ya reli mpaka pale tulipofika. Tuliyatua masanduku tukasimama kando ya barabara tukiwaza tuanzie wapi ile kazi ya kumtafuta mwenyeji wetu. Watu walikuwa wamekwisha swali swala ya Ijumaa na uwezekano wa kumkuta mtu msikitini ulikuwa mdogo. Lakini tulisema tubahatishe. Tuliyabeba masanduku yetu na kuelekea kule uliko msikiti, hata kama tusingelimkuta mtu. Hapo ndipo mahali ambapo tungeliweza kuingia bila ya mtu kutubugudhi, kwani msikiti hauna mwenyewe. Ni nyumba ya Mungu na kila Muislamu ana wajibu wa kuingia, ingawa sio kwa mapumziko bali kwa madhumuni ya kumwabudu Mungu. Tulielekea msikitini tukiwa na hakika kwamba Waswalihina walikwisha swali swala ya Ijumaa. Tulijua kwamba lazima watarudi kwa swala ya alasiri. Wakati huo ndipo tungeliweza kumpata wa kumuuliza maskani ya mwenyeji wetu. Tuliitua mizigo yetu, tukavua viatu vyetu, tukaingia msikitini kwa heshima zote zinazostahili nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hatukuukuta utupu kama tulivyotarajia. Alikuwemo mtu mmoja, alipotuona tu alijua kwamba sisi ni wageni. Alitujongelea taratibu akatusalimu, asalamu alaikum. Wa alaikum salam, tulimwitikia sote kwa umoja wetu. Tulikuwa wanne tu mle ndani, sisi watatu na yeye mwenyeji wetu. Msikiti ulikuwa umetandikwa mabusati mazuri ya rangi ya kijani. Bado harufu nzuri ya manukato waliojipaka waswalihina walioswali swala ya Ijumaa ilikuwa imebakia msikitini. Mwenyeji wetu alitukaribisha tukae kama kwamba aliyejua kuwa tumechoka sana. Habari za safari, alituuliza. Alijua kwamba sisi ni wasafiri. Nzuri, tulimjibu. Sijui mnahitaji msaada gani, alituuliza kwa sauti ya upole. Alionekana kuwa ni mcha Mungu kabisa. Alikuwa na tasbihi mkononi. Alivaa kanzu nyeupe iliyotakata na kofia nyeupe ya mdongea. Sijida kubwa ilikuwa imeota juu ya paji la uso wake. Tunamuuliza mwenyeji wetu, Maalim Idi, alisema Abdalla. Maalim Idi na yeye aliuliza akitabasamu, meno yake meupe kama yange yange, lakini yeye mwenyewe mweusi kama mpingo. Basi mmeshafika, wala hamkupotea kuja hapa, alituambia. Pumzikeni kidogo, nitakupelekeni kwa Maalim Idi. Moyo wangu ulijaa furaha, nikashindwa kuizizuia. Huko moyoni zilikuwa zimejaa, zilijitokeza mpaka usoni. Uso nao ulijaa furaha tele. Ile kuambiwa tu kwamba mwenyeji wetu yupo pale tulipofika, nilihisi kuwa safari yetu ilianza kwa mguu wa heri. Ijapokuwa si rahisi kutabiri kwa kuwa safari ni hatua. Alipotea kwa muda mfupi akituacha tumekaa juu ya mabusati. Aliporudi, safari yetu ya kwenda kumtafuta Maalim Idi ilianza. Kumbe nyumba ya Maalim Idi haikuwa mbali na msikiti. Tuliivuka barabara tu na mara tukawa tumefika kwenye makazi ya mwenyeji wetu. Ilikuwa nyumba ndogo iliyokuwa mbele ya barabara. Ilikuwa imepigwa ripu ya udongo na kurashiwa chokaa. Paa lake lilikuwa la mabati na ilikuwa imezungukwa na miti midogo midogo. Maalim Idi mwenyewe hajakuwepo nyumbani. Kwa hivyo tulipokelewa na watoto wake wawili wa kike. Walitupokea kwa heshima kubwa ya kutupigia magoti na kutubebea mizigo. Tuliwekwa ukumbini kumsubiri mwenyeji wetu. Ukumbi wa nyumba ya Maalim Idi ulikuwa mdogo na sakafu yake ilitandikwa mabusati. Palikuwa na viti viwili tu, kimoja huku kulikokuwa na ujia wa kuelekea uwani na kingine kule ilipokuwepo dirisha lililoelekea nje. Pembeni palikuwa na kitanda cha samadari, ikiwa ni dalili kwamba usiku ukumbi ule ulikuwa hugeuzwa chumba cha kulala. Tulikaa pale ukumbini tukiwa tumejawa na haya za ugeni. Mwenyeji wetu aliyetupokea msikitini alibaki nasi. Naye alikuwa mzungumzaji, kwa hiyo mazungumzo yale yake yalitupunguzia ile hali ya ugeni. Maalim Idi alifika kiasi cha saa 9. Nadhani huko alikotoka alikwishapata habari kwamba kwake kulikuwa na wageni wakimsubiri. Alipofika alitusalimu kwa mlahaka mzuri, akatuambia, "Karibuni wageni wetu." Sote tulinyanyuka kumsalimiana naye. Tulisalimiana naye kwa heshima kubwa, na yeye alionyesha furaha kubwa kwa kufikiwa na ugeni wetu. Tulidhani ugeni wetu ungempa usumbufu mkubwa, kwani ugeni wa watu watatu waliowasili ghafla bila ya taarifa huenda ungeleta muhali. Hali haikuwa hivyo. Tulipomweleza kwamba tuliagizwa kuja kwake na Sharifu wa Nakuru, furaha aliyoionyesha Maalim Idi ilikuwa ya dhati kabisa. Hata sisi wenyewe tulijiona tumefika mahali ndipo. Maalim Idi alikuwa mtu mchangamfu. Kwa muda mfupi tu tuliokuwa pale kwake, alituingiza katika mazungumzo ya kuchangamsha na kufurahisha.
Alikuwa mtu wa makamo, mwingi wa mwili, kanzu, koti na tarbushi lilikuwa ndiyo vazi lake la kawaida. Tuliwekewa maji tukakoga, tulipokwisha chakula tukala, na ulipoingia usiku yaliwekwa magodoro ukumbini na tukalala hapo. Siku ya pili ndipo tulipopata wasaa wa kukaa naye. Tukamweleza haja iliyotutoa huko tulikotoka, tukamjia yeye hapo Bugembe. Tulikuwa tumekaa pale pale ukumbini baada ya kunywa chai iliyoandaliwa mahsusi kwa ajili yetu. Maalim Idi alikaa juu ya kiti amevaa shati la mikono mipana na saruni. Sisi tulikaa juu ya jamvi akituangalia kama mwalimu aliyekuwa akiwaangalia wanafunzi wa chuoni. Ehe, nipeni habari za rafiki yangu Sharifu, hajambo? Alituuliza. Sharifu hajambo, tena anakupa salamu nyingi sana, alisema Abdalla. Hapo alikuwa ndiye msemaji wetu. Na yeye Mungu amsalimu, alisema Maalim Idi. Yeye ndiye aliyetueleza tuje kwako ili utusaidie kwa haja tuliyo nayo, aliendelea Abdalla. Haja gani hiyo wanangu? Aliuliza Maalim Idi, akitutazama kwa macho yake ya hekima kubwa. Sisi ni wasafiri, tena safari yetu ni ndefu, alieleza Abdalla. Mnakwenda wapi? Aliuliza Maalim Idi kwa mshangao. Tunakwenda Misri, alijibu Abdalla. Misri? Alishangaa Maalim Idi. Ndiyo Misri, alijibu Abdalla. Sasa nini haja yenu? Safari yetu ya kwenda Misri itatubidi tupitie Sudan. Ili tuweze kuingia Sudan tunahitaji visa ambayo inapatikana kwenye ofisi ya ubalozi wa Sudan uliopo Kampala, alisema Abdalla. Sasa, aliuliza Maalim Idi. Sasa hiyo ndio haja iliyotuleta hapa kwako. Sharifu anakuomba utusaidie ili tuipate hiyo visa. Maalim Idi aliinamisha kichwa chini akiwaza huku akizipapasa nywele zake fupi zilizokuwa na mvi moja moja za kutupia hapa na pale. Aliinua kichwa akatutazama. Mnataka kwenda Misri? Alituuliza. Ndiyo, tulimjibu sote kwa pamoja. Kufanya nini? Kusoma. Maalim Idi aliinua juu viganja vyake vya mikono akatuombea Mungu aifanikishe safari yetu. Na sisi tuliinua juu viganja vyetu vya mikono tukaitikia amin. Mwende safari yenu salama. Amin. Mfanikiwe katika haja zenu zote za heri. Amin. Sasa sikilizeni, alituambia baada ya kutuombea. Kaeni hapa mpumzike. Msiwe na wasiwasi, kwani hapa mlipo ni nyumbani. Mambo yenu yatashughulikiwa na inshallah mtapata haja yenu. Pale tulikuwa miongoni mwa jamii ya wachamungu, na sisi ilitubidi tuwe hivyo. Kipindi cha swala hakikutupita. Swala zote tuliziswali jamaa pale msikitini, tukijumuika na Waislamu wengine wengi wa Bugembe. Baada ya swala ya Isha tulijumuikia na wafuasi wa tarika la El Shadili kwa dhihiri ya tarika hiyo. Tarika hiyo ilikuwa na wafuasi wengi Bugembe. Kwa wiki nzima tulikuwa tukila fadhila za Maalim Idi. Tulikuwa tukipata huduma iliyojaa taa na unyenyekevu kutoka kwa watoto wake. Kila tulipokwenda, wakazi wa Bugembe walituonyesha heshima na upendo. Tulipotembea mitaani, watu walionyeshana vidole, wale wale wageni wa Maalim Idi. Heshima na takrima yote hiyo tuliyoipata kutoka kwa wenyeji wetu havikutupumbaza na kutufanya tujipweteke tu kwa raha iliyokuwa imetuzunguka. Sisi tuliitaka safari haraka, na muda wote ule tuliokaa Bungeme tuliona ni kupoteza wakati tu. Lakini hatukuweza kuwaeleza wenyeji wetu hivyo. Maalim Idi na wenzake walitufanyia yote yale kwa heshima ya rafiki yake Sharifu, na isingelikuwa jambo la insafu kuonyesha ishara yoyote ile ya kuto ujali wema na ukarimu wa wenyeji wetu. Kama kawaida yetu, tuliamka alfajiri kwa sala ya asubuhi. Baada ya swala, Maalim Idi alituambia tujitayarishe kwa safari ya Kampala. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kama siku ile tuliyowasili, tuliondoka Bungeme saa 3 asubuhi kwa safari ya Kampala. Ilikuwa safari iliyoandaliwa vyema. Tulikodiwa teksi na tulisindikizwa na Maalim Idi mwenyewe na rafiki zake. Ulikuwa msafara mkubwa uliojumuisha teksi na zilizofuatana sanjari.
Teksi moja tulikuwemo sisi na nyingine walikuwemo marafiki wa Maalim Idi. Msafara uliongozwa na gari tulilokuwemo. Maalim Idi alikaa kiti cha mbele. Abdalla Shaban na mimi tulikaa cha nyuma. Maalim Idi aliishindilia tarbushi yake kichwani isipeperuke kwa upepo mkali uliosababishwa na kasi ya mwendo wa gari lile. Kile kilima kilichotuhenyeshi wakati wa kukipanda siku ile tuliyoingia Bugembe kwa miguu kiligeuka kuwa mteremko mkali kwa gari letu. Wakati ule tulikuwa hatupandi bali tukishuka. Ilikuwa si kuhenya tena bali ni ureda tu. Baada ya kukimaliza kile kilima tuliingia ndani ya mji wa Jinja na tuliupita hivi hivi. Dereva wetu alikuwa ameushika usukani kwa makini. Maalim Idi alikuwa ametundika mkono juu ya mlango, amejimwaga pale mbele kama aliyekalia kiti cha enzi. Barabara ya kutoka Bungeme mpaka Kampala ilikuwa imetandikwa lami, kwa hivyo safari yetu ilikuwa ni ya kuteleza na tu juu ya barabara ile. Tuliingia Kampala kiasi cha saa 5 au 5 kasorobo hivi. Nilijihisi nimerudi tena katika jiji lililosimama juu ya vilima saba. Nilirudi tena baada ya safari yetu ya kwanza iliyokuwa imejaa ukorofi, kisirani na nuksi. Nilirudi tena kuisaka visa ya kuingia Sudan. Hiyo ndiyo ingelitoa uamuzi juu ya kufanikiwa au kutofanikiwa kwa safari yetu ya Misri. Nilikuwa na wasiwasi kama mwanafunzi aliyekuwa akisubiri matokeo ya mtihani. Sikujua Maalim Idi alikuwa na satua gani pale Kampala ya kutuwezesha sisi kuipata visa hiyo. Safari yetu iliishia msikiti mkuu wa Ijumaa wa Kampala uliokuwepo katikati ya jiji. Waislamu walikwishaanza kukusanyika kwa swala ya Ijumaa. Magari yaliyotuchukua yalitushusha hapo. Tuliingia msikitini. Wale waliokuja kwa swala hiyo walivalia nguo zao za mtungini ili kutimiza suna ya kuvaa vizuri kwa swala hiyo. Walivaa kanzu nadhifu nyeupe, wengine kofia na wengine vilemba. Hali yetu ililingana kabisa na ile ya waumini waliokuwa wamejaa msikitini mle. Abdalla alivaa kanzu nadhifu ya doria na kofia ya mkono. Shaban alivaa kanzu ya darizi na kofia ya mkono vile vile. Ni mimi tu niliyekosa kanzu, lakini nilivaa koti na kofia, na vazi hilo lilitosha kunifanya nionekane mtu wa heshima. Hapo msikitini ndipo nilipouona umaarufu wa Maalim Idi pale Kampala. Alizongwa na watu waliomsalimu kwa heshima na kumbusu mkono. Msikiti ulikuwa umejaa mpaka nje. Watu walikuwa wamekaa kwa safu juu ya mabusati, wote wameelekea kibla. Pembeni ya kibla cha msikiti palikuwepo na mimbari iliyoonekana kama ya mti wa mkonge. Haukuwa msikiti mkubwa ukilinganishwa na msikiti wa Ijumaa wa Malindi kwetu Unguja. Labda ungeliweza ukaulinganisha na ule wa Forodhani kwa udogo wake. Ulikuwa umepakwa chokaa na ng'ara mweupe. Matungi makubwa ya taa yalining'inia juu ya dari. Kibla chake kilikuwa kimejengwa kwa mtindo wa alama kubwa ya shupaza iliyopinduliwa. Gamba la yai la mbuni lilikuwa likining'inia katikati ya kibla hicho. Waumini walikuwa ndani, wengine walikuwa na misahafu mikononi wakisoma Qurani, wengine wakihesabu tashbihi kwa ncha za vidole, wakiwemo katika nyidari. Baada ya adhana ya pili, imamu aliingia kwa kutokea nyuma ya msikiti. Alikuwa amevaa bushti la rangi ya kijani kibichi na kilemba cheupe kilichokuwa kimezingirishwa kwenye kofia ya tarbushi. Alikuwa amechukua fimbo ndefu mkono wake wa kulia. Mfupi, mnene na alionekana kama Mwarabu aliyetoka Yemen. Alikwenda mpaka kwenye mimbari akapanda juu yake na alikaa akiwa anawatazama waliomo msikitini. Alikaa kwa muda mfupi akifungua kitabu chake, halafu alisimama na kuanza kusoma hotuba ya swala ya Ijumaa. Watu walikuwa kimya wakimsikiliza na sauti zao zilisikika pale imamu alipoyataja majina ya maimuna wakuu wa dini ya Kiislamu.
Wao walimwitikia kwa kumwombea radhi za Mwenyezi Mungu maimamu hao. Alipomaliza hotuba yake, mwadhini alikimu swala na watu waliswali swala ya Ijumaa. Walipomaliza walipeana mikono wakatawanyika. Ilikuwa kasi cha saa 7:30 hivi. Tulibakia watu watano tu mle ndani ya msikiti. Maalim Idi alimfuata imamu pale kibla alipokuwa amekaa. Sisi tulikuwa tunamsubiri mlangoni. Alimsalimu imamu kwa heshima kubwa, akaibusu mikono yake na kukaa kwa kupiga magoti akiwa katika hali ya unyenyekevu. Imamu alitabasamu akionyesha waziwazi furaha aliyokuwa nayo kwa kumwona Maalim Idi. Mazungumzo yao yalichukua kiasi cha dakika 5. Walipomaliza waliagana kwa kupeana mikono. Tulipotoka msikitini tuliwakuta wenzetu tuliokuja nao kutoka Bugeme wakitusubiri nje. Teksi zetu 4 zilikuwa zikitungoja. Msafara wetu ulikuwa kama ule tuliotoka nao Bugembe. Magari 4 yalifuatana moja nyuma ya nyingine. Tulitoka katika jiji la Kampala tukaingia Vyamboni, nje kidogo ya jiji hilo. Tuliingia Vyamboni humo kwa shida. Tulipita kwenye vipenyo na vichochoro mpaka tulipofika kwenye kiambo tulichokikusudia. Pale tulipokelewa na mwenyeji wetu ambaye baadaye nilikuja kulijua jina lake kuwa ni Bwana Muhaji Msuo. Alikuwa kaka wa akina Msuo wa kwetu Unguja, Ali na Omar. Sasa wote ni marehemu. Ilinidhihirikia kwamba wenyeji wetu walielewa mapema juu ya kuja kwetu, kwani maandalizi ya mapokezi yetu yalijionyesha hivyo wazi wazi. Upishi mkubwa ulikuwa ukiendelea. Masufuria mawili makubwa yalikuwa juu ya mafiga. Moto wa kuni ulikuwa unaripuka ripuripu. Moshi ulikuwa umeenea kiambo kizima. Wanawake waliovaa makanzu ya Kiganda, bwanga bwanga na vibwebwe viunoni walikuwa wakizunguka huku na huku. Huyu kabeba mwiko, huyu alikuwa na upawa mkononi. Upishi huo ulikuwa uwanjani nje ya vijumba vya kiamboni pale. Karai kubwa lililokuwa juu ya mafiga, mafuta yalikuwa yakitokota tokotoko. Moto mkali ulikuwa umechanua chini yake, umetawanya ndiani zake, maandazi yakiiva taratibu. Mwanamke mmoja alikuwa amesimama pembeni ya karai akiyageuza geuza maandazi kwa mwiko mkubwa wa chuma. Moshi uliochanganyika na harufu ya mafuta ulikuwa ukielea kwenye hewa ya pale uwanjani. Ulikuwa ukipalia rohoni, ukiwasha machoni. Joto la moto wa kuni zilizokuwa zikiteketea lilipuliza uwanjani pote pale. Kuku walionusurika kuchinjwa ili kuwa kitoweo cha karamu ya siku ile wakirandaranda na kupeperuka pale uwanjani. Kiambo hicho kilikuwa kimezungukwa na chaka kubwa la migomba na mayugwa yaliyostawi vizuri kwenye dongo jekundu la mfinyanzi. Vijumba vya udongo vilivyoezekwa madebe vilikuwa vimezagaa, vingine kulia, vingine kushoto. Katikati ndipo ilipokuwepo nyumba ya Bwana Muhaji. Ilikuwa ndio kubwa kuliko zote na ndipo pekee iliyokuwa imeezekwa mabati. Ilikuwa imepigwa ripu ya udongo na kubobekwa mabaka mabaka ya chokaa. Mbele ya nyumba ulikuwepo uwanja mkubwa uliokuwa umetandikwa mikeka mipya. Hapo ndipo sote tulipofikia. Lile chaka la migomba liliteremsha rehema ya kivuli kizuri uwanjani pale, na upepo wa vuke la moto na moshi haukuwa ukivumia pale uwanjani kuwaletea wageni udhia. Hatukuwa wageni pekee tuliotoka Bungeme peke yetu. Walikuwepo na wengine tuliowakuta hapo walioonekana wazi kwamba wote walijuana vizuri. Ilitudhihirikia kwamba lazima Bwana Muhaji alikuwa na dhifa kubwa pale kwake siku ile. Na kweli pale palikuwa na dhifa ya nguvu. Manake ilipofika saa 11 jioni, sote tuliohudhuria pale tuliandaliwa matoke tuliyoyala kwa mchuzi mzito wa nyama uliokolea tui la njugu karanga.
Zogo la wapishi waliokuwa wakenda na kurudi lilitulia, moto uliokuwa ukiripuka na kutawanya moshi uwanja mzima ulififia. Waliokuwa wakishughulika na pale uwanjani walikuwa ni waandazi tu. Walikuwa wakihangaika na sahani za matoke na mabakuli ya mchuzi, wakiwaandikia wageni waliohudhuria katika karamu ile. Mimi na Abdalla tulikuwa tukitazamana kama kwamba tukiulizana ikiwa dhifu ile ilikuwa ni uhusiano wowote na ugeni wetu pale kwa Bwana Muhaji. Lakini haikuwa hivyo, ingawa wengi katika waliohudhuria shughuli ile walijua kwamba miongoni mwao walikuwepo pale, walikuwepo wageni kutoka Unguja, sisi, Abdalla, Shaban na mimi. Mazungumzo yaliyotawala pale yalikuwa ya kidini tu. Wote waliokuwepo pale walikuwa ni wacha Mungu, kwa hivyo ni dhahiri kwamba pale palikuwa na shughuli ya kidini. Sisi ilisadifu tu kuwa tupo pale siku ya shughuli ile. Nadhani Maalim Idi aliipanga safari yetu ya Kampala iwe siku ile makusudi ili na sisi tuweze kushiriki katika shughuli ile. Baada ya kula, sote tulibakia pale uwanjani tukisikiliza mawaidha yaliyokuwa yakitolewa na mashehe na maulama. Swala ya magharibi ilipoingia, tuliiswali jamaa pale pale uwanjani. Kiza kilipotanda, tukawa hatuoni wala hatuonani. Globu nambari 100 iliyokuwepo juu ya mlango wa nyumba ya Bwana Muhaji iliwashwa. Mwanga wake ulitutakasa uwanja na nuru iliyokuwa imepotea ilirudi. Wakati wa swala ya Isha ulipofika, nayo tuliiswali jamaa pale pale uwanjani. Tulipomaliza ndipo shughuli iliyokusudiwa siku ile ilipoanza. Ule ulikuwa usiku wa dhikiri ya tarika ya Shadhili na tulidhikiri usiku kucha. Sisi hatukuelewa utaratibu wa dhikiri ile wala hatukuzijua dua zake. Kwa hivyo sisi tulifuata tu, watu wakiinama na sisi tuliinama, na wakiinuka na sisi tuliinuka. Alimradi na sisi tulikuwemo. Alfajiri ilipoingia tuliandaliwa chai na maandazi. Baada ya hapo watu walitawanyika. Wa karibu waliondoka na sisi wa mbali tulibaki pale uwanjani tukigaragara. Usingizi ulikuwa bado umetushika. Tuliendelea kuwa wageni wa Bwana Muhaji kwa muda wa siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Kwetu Jumatatu ilikuwa ndio siku ya siku, siku ya kujua mwelekeo wa safari yetu. Siku hiyo ndiyo siku tuliyopanga kwenda kwa balozi wa Sudan ili kupeleka maombi yetu ya visa. Maalim Idi alitaka tupitie kwa Sheikh El Hadadi kwanza, imamu wa msikiti wa Ijumaa, aende akamsalimu kabla hatujakwenda kwa balozi. Kwa hivyo siku ile tuliamkia kwa Sheikh El Hadadi. Tofauti ya ile siku na Ijumaa msikitini ulipokuwa umejaa waumini tele, siku ile tuliukuta mtupu. Wakati ule haukuwa wakati wa swala. Sheikh El Hadadi alikuwa amekaa penye kibla na msahafu ulikuwa juu ya marfaa akisoma Qur'an. Alipomwona Maalim Idi akiingia msikitini, alinyanyuka pale alipokuwa amekaa kuja kumpokea mlangoni. Tuliongozana naye, Sheikh El Hadadi mbele na sisi tukiwa nyuma yake mpaka pale alipokuwa amekaa. Alikaa na sisi tukakaa. Mbele ya Sheikh Hadadi tulikaa kwa heshima na unyenyekevu, tukiwa na imani kwamba tulikuwa mbele ya walii wa Mungu ambaye akiomba Mungu humtakabalia. Alikuwa ukimwangalia tu sura yake ikikwambia kwamba yeye alikuwa ametakasika na maasi, yupo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Nilidhani Maalim Idi alitupeleka kwake ili atuombee. Nilitamani afumbue midomo yake amuombe Mungu ainyooshe njia ya safari yetu, aondoe vipingamizi vyote vilivyokuwepo katika njia hiyo, aivize shari ya makachero waliotanda kila pembe. Maalim Idi aliikata dua iliyokuwa ndani ya roho yangu, nikiomba shehe yule tuliyekaa naye atuombee.
Hawa ndio wale wageni niliokuambia Sheikh. Alituambulisha kwa Sheikh El Haddadi. Mashallah, alisema huku akituonyesha mkono kutusalimia. Sote tulisalimiana naye. Yeye alikaa kwa kuisuka miguu yake, sisi tulipiga magoti. Habari ya Nguya? Nzuri Sheikh, tulimjibu. Safari makuwa salama? Ilikuwa ya salama usalmin, nilimjibu. Sikutaka kumwelekeza mtafaruku uliotupata kwa safari yetu ya awali. Sasa safari ya Sudan? Alituuliza. Ndiyo, tulimjibu. Bashoti yupo? Ndiyo. Alitutazama kwa macho ya huruma, utadhani aliyetabiri tabu na mashaka yaliyokuwa yakitusubiri huko mbele ya safari. Alinyanyua viganja vyake vya mikono akatuombea dua, na sisi tulinyanyua vyetu tukaitikia amin. Aliomba kwa lugha ya Kiarabu, na kwa Kiarabu changu cha kuombea maji nilichofunzwa na Maalim Abdalla Mwadhini na Maalim Badi nilipokuwa skuli ya msingi, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, na Mr. Roden nilipokuwa chuo cha ualimu Baitel Ras. Niliweza kuyaelewa maneno mawili matatu. Alituombea kila laheri na mafanikio katika safari yake. Alipomaliza kutuombea dua, alituambia, sasa nenda kwa Safir Sudan, mimi magwisha ona yeye. Tuliondoka pale tukiwa na mchanganyiko wa furaha na wasiwasi. Tulikuwa na furaha kwa sababu tulikuwa na hakika kwamba Sheikh El Haddadi alikwisha yatengeneza mambo kwa balozi wa Sudan. Lakini tulikuwa na wasiwasi kama balozi huyo angalituamini na kuyakabali maombi yetu ya visa. Tulitoka msikitini tukaiandama barabara iliyoelekea katikati ya jiji la Kampala. Tulipandisha kilima kimoja katika vile vilima saba vilivyoubeba mji huo. Tulikwisha fahamishwa kwamba ubalozi wa Sudan ulikuwemo katika nyumba iliyoitwa Amber House. Kwa hivyo kazi yetu ilikuwa ni kuitafuta nyumba hiyo. Hatukuwa wageni wa kuhangaika sana kuitafuta Amber House. Baada ya mizunguko miwili mitatu tulijikuta tumesimama chini yake. Lilikuwa jumba kubwa la marumaru ya rangi ya hudhurungi lililokuwa limesimama katikati ya mji. Nyumba zote zilizokuwepo jirani nalo zilionekana kama vichuguu vilivyouzunguka mlima mkubwa. Tuliingia ndani na humo ndani tulibaki kutazamana. Hatukujua tuende wapi. Tupande ngazi, Abdalla alitushauri. Tulianza kuzikwea ngazi kidato kimoja kimoja. Bado tulikuwa na wasiwasi, hatujui kule tulikokuwa tunakwenda ndiko au siko. Gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, gorofa ya tatu, gorofa ya nne. Hapo tulipumua ofia. Roho zetu zilitulia pale tulipokiona kibao kikiashiria ofisi ya ubalozi wa Sudan. Kilikuwa kimeandikwa kwa Kiingereza na Kiarabu. Mlango wa kuingilia ilimo ofisi ya ubalozi ulikuwa umefungwa. Hilo halikutushughulisha, kwani tulijua kwamba kile kitufe kilichokuwepo pembeni ya mlango kilikuwa ni kengele. Shaban alikibonyeza mara ya kwanza. G alikibonyeza mara ya pili. Tukausikia mlango ukifunguliwa. Binti wa Kisudan alisimama pale mlangoni akatuuliza kwa lugha ya Kiingereza kilichojaa lafudhi ya Kiarabu, nikusaidieni nini? Tunataka kumuona balozi. Mna miadi naye? Alituuliza, amesimama pale pale mlangoni. Amejizonga nguo nyepesi nyeupe tokea utosini mpaka kidole gumba. Ndiyo, alijibu Abdallah, utadhani yeye ndiye aliyeiweka miadi hiyo. Ngojeni, alituambia. Aliufunga mlango na kurudi ndani. Tulisimama pale mlangoni kwa muda kidogo. Mara tuliusikia mlango ukifunguliwa. Yule mwanamke alitukaribisha ndani, akatuomba tukae sehemu ya mapokezi. Hicho kilikuwa chumba kidogo tu, ndani yake mlikuwa na makochi mawili na meza moja. Ilikuwa imejaa magazeti. Tulikaa pale tukiyapekuapekua yale magazeti, lakini yote yalikuwa ya Kiarabu. Kiarabu tulichoweza kukisoma sisi ni kile cha herufi zilizowekwa irabu. Kiarabu kilichoandikwa katika magazeti yaliyokuwemo katika chumba kile kilikuwa ni kile kisichokuwa na irabu. Tena kilikuwa kimeandikwa kwa maandishi ya mcharazo wa herufi za rika ambazo ni tabu kuzisoma. Kwa hivyo tulipitisha pitisha macho tu kupoteza wakati. Baada ya muda kidogo tuliitwa, tukaingia ofisini mwa balozi. Tuliingia kwa mikogo na moyo wa kujiamini na tulimaliza mwili zetu zote ili tuonekane watu wa maana. Heshima tulionyesha kwa balozi ilikuwa ni heshima ya watu waliojiweka daraja moja na yeye na sio ile heshima ya kujidhalilisha na kujiweka katika hali ya mtu muhitaji. Na mikogo yetu yote, lakini hatukuweza kulingana naye kwa kivazi. Yeye alikuwa amevaa suti nzuri ya vipande vitatu, rangi ya blue sage na tai alikuwa kaikaza shingoni. Sisi tulikuwa na viguo vyetu vile vile vya kauka nikuvae, makoti yale yale yetu na suruali, nguo tulizoingia nazo Bugembe. Ni Abdalla tu ndiye aliyekuwa amekaza tai shingoni kama balozi. Balozi alikuwa mtu wa makamu. Nywele zake nyeusi za mawimbi zilikuwa ndo kwanza zimeanza kuchipua mvi moja moja. Pale alipokuwa amekaa kwenye kiti chake kikubwa alionekana ni mtu aliyekamilika. Alikuwa na kasoro moja tu iliyoonekana waziwazi, nayo ilikuwa ni kukosa sikio moja na kuvaa sikio la bandia mkono wake wa kushoto. Alitukaribisha kwa heshima na sisi tukakaa juu ya viti vilivyokuwa mbele ya meza yake kubwa ya msaji. Ofisi yake ilikuwa kubwa. Upande wa kushoto ndipo ilipokuwepo meza yake. Upande wa kulia yalikuwepo makochi mazuri ya vitambaa vyekundu vya mahameli. Zulia kubwa lilikuwa limetandikwa pembe hadi pembe. Upepo mzuri ulikuwa ukipepea kupitia madirishani. Alizungumza na sisi kwa lugha ya Kiingereza na Kiingereza chake kilikuwa na afadhali ukikilinganisha na cha yule mwanamke aliyetukaribisha. Nini shida yenu? Alituuliza. Tumekuja kuomba visa ya kuingia Sudan, nilimjibu. Sudan mnakwenda kufanya nini? Alituuliza amenikazia macho. Tunapita tu, alijibu Abdalla. Mnapita mnakwenda wapi? Misri, tulijibu sote kwa pamoja. Visa ya Misri mnayo? Tutaomba tukifika Khartoum, nilimjibu kwa haraka. Huko Misri mkifika, mwenyeji wenu ni nani? Sote tulipigwa na bumbuazi. Tukawa hatuna la kumjibu. Lakini pale pale nilikumbuka kwamba nilipokuwa Bungoma nilipata habari kwamba Cairo imefunguliwa ofisi ya Zanzibar. Nilitafuta anwani yake mpaka nikaipata. Nilimwandikia barua mkuu wa ofisi hiyo ili kumwarifu kwamba nilikuwa na nia ya kwenda huko. Naye alinijibu kwamba akinisubiri wakati wowote ule. Barua hiyo ilitiwa saini na Ali Sultan, nayo ilikuwa hainitoki mfukoni. Na hapo nilikuwa nayo. Nilitia mkono kwenye mfuko wangu wa koti. Wenzangu walishangaa, walipigwa na bumbuazi. Hawakujua nilichokuwa nikikitafuta. Nilitoa bunda la makaratasi nikayapekua pekua. Kwa bahati niliiona ile barua. Nilishukuru Mungu kimoyomoyo kwa jinsi nilivyoihifadhi. Ilikuwa bado imo ndani ya bahasha yake ile ile iliyotoka Cairo. Niliitoa ndani ya bahasha nikamkabidhi balozi. Haikuwa barua ndefu, ilikuwa ni aya mbili tu ambazo balozi alizisoma kwa makini huku akitikisa kichwa. Alinyanyua mkono wa simu akaongea na mtu, na mara aliingia yule mwanamke wa pale mapokezini akiwa amechukua makaratasi mkononi. Karatasi hizo zilikuwa fomu za maombi ya visa. Kila mmoja wetu alikabidhiwa yake. Balozi alituomba turudi kule kwenye chumba cha mapokezi tukazijaze zile fomu, na tukishafanya hivyo tumkabidhi yule mwanamke pamoja na pasi zetu za kusafiria. Tulikwenda chumba cha mapokezi tukakaa. Kwanza tulitazamana kwa furaha. Abdalla alisema, mambo yameanza kutia sura.
Shaban alibakia kinywa wazi, akicheka kama mwewe. Chumba kile ambacho pale tulipokaribishwa wakati wa kuingia tulikiona kikituletea rabsha ndani ya mawazo yetu kwa ile kukaa mle bila ya kujua nini lijalo. Wakati huo tulikiona kama kinachotufungulia mlango wa matumaini. Tulitegemea kwamba tutakapotoka nje ya mlango wa chumba kile, basi hiyo itakuwa ni safari ya moja kwa moja mpaka Cairo. Tulikuwa tumeziinamia fomu tukizijaza, kuyajibu maswali yaliyotudadisi na kutaka kujua habari zetu zote. Tulizijaza kwa uangalifu mkubwa na tuliulizana kila pale ambapo mmoja wetu alipokuwa hakuelewa swali lililoulizwa katika fomu hiyo. Pamoja na fomu hiyo zilitakiwa picha mbili ambazo kila mmoja wetu alikuwa nazo tayari. Abdalla alionekana kuwa ndiye mtanashati miongoni mwetu kwa ile tai aliyojikaza shingoni. Tulimwona anafaa kuwa shawishi, kwa hivyo tulimkabidhi kazi ya kuzikusanya fomu na pasi zote za kusafiria na kuzipeleka kwa yule mwanamke wa pale mapokezini. Alimpelekea akarudi, tukakaa tukisubiri. Heri tuliyokuwa tukiengaenga tokea siku tuliyofika Bugembe ndiyo tuliyokuwa tukisubiri. Subira yetu tulitegemea kwamba ingelileta heri hiyo. Tulikaa chumbani mle tukiwa na msisimko wa mawazo, mimi tayari nikiipanga safari yetu. Mara hii tukiwa na visa ya kuingia Sudan, kwa hivyo hakuna kachero ambaye angelithubutu kutuzuia. Alipofungua mlango wa chumba cha mapokezi, alikuwa amezikamata pasi zetu za kusafiria mkononi. Roho ilinipiga pa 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 kwa ile nguo yake nyeupe aliyokuwa amejizonga nayo. Mwili ulinisisimka na nilimuona kama malaika aliyekuja kutupa wahi kuhusu safari yetu. Alitukabidhi pasi zetu za kusafiria huku akitabasamu. Tulizipokea kwa papara na nilipoifungua yangu niliuona muhuri wa visa ya kuingilia Sudan umetapakaa ukurasa mzima. Na mimi nilitabasamu, Abdalla naye alitabasamu na Shaban vile vile. Tulimshukuru mara mbili mbili. Tulipoondoka pale hatukusimama popote mpaka msikiti wa Ijumaa. Tulimkuta Maalim Idi na Sheikh El Hadadi wakitusubiri. Maalim Idi alitutazama na aliziona nyuso zetu jinsi zilivyokuwa zimejaa furaha. Alituuliza, "Inshallah heri?" Heri tupu, tulimjibu. Na yeye alifurahi kama tulivyofurahi sisi. Tukakaa na Sheikh El Hadadi alipiga fatha na kutuombea safari njema. Tuliondoka Kampala kwa teksi siku ile ile tukarudi Bugembe. Usiku wa siku ile tulikaa na Maalim Idi kwa muda mrefu tukimshukuru kwa wema na ukarimu wake. Tulimwomba awape shukrani zetu nyingi marafiki wote wa Bugembe. Shukrani zetu Maalim tulimwomba azipeleke kwa mkewe na watoto wake. Siku ya pili tuliondoka.